Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Vikao vya bunge vinaendelea jijini Dodoma ikiwa ni bunge la bajeti, mkutano wa 11. Wabunge wanaendelea kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia bajeti ya 23/24. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambazo anazifanya za kimaendeleo katika nchi yetu, lakini katika kuhakikisha kwamba anaendelea kupambana bila kulala, bila kuchoka, kuhakikisha anaendelea kutatua changamoto kubwa ya ajira tuliokuwa nao vijana wa Kitanzania. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa zaidi ya shilingi bilioni 39.8 kwenye kiwanda cha Mkulazi, kiwanda cha sukari Morogoro, ambacho mpaka sasa hivi kimeshaajiri takribani zaidi ya vijana 154 wa Kitanzania wako kazini. Na Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi zaidi ya hekta 2900 zimeshaweza kufanyiwa kazi. Na Mheshimiwa Spika, tunatarajia ndani ya mwaka mmoja zaidi ya tani 50,000 zitaweza kuzalishwa, na hivyo itakuza mnyororo wa thamani ya uchumi kwa maana ya kuanzia ndani ya nchi yetu kuondoa tatizo la sukari, lakini pia baada ya kukidhi soko la ndani tunaweza kupeleka na soko la nje na hivyo kuliongezea taifa letu mapato. Mheshimiwa Spika, niendelee kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Kilimo kwa ule ubunifu ambao wa skimu za umwagiliaji ambao tunaamini kwamba itaenda kutatua tatizo kubwa sana, kwanza la ajira, lakini la pili utaenda kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu ni kilimo ambacho kitakuwa ni cha muda wote na kitaendelea kuendeleza mnyororo wa thamani. Mheshimiwa Spika, nishukuru sana Wizara ya Kilimo, lakini niombe sasa kwa jitihada hizo ambazo inafanya imeanza kuzifanya, basi ni vyema wakashirikiana na watu wa JKT kwa maana ya kuwatumia vijana waliopo makambini kwenye kambi yetu ya Makutupola kwa maana ya kilimo cha alizeti, lakini Chita kwa maana ya kilimo cha mpunga na maeneo mengine kadha wa kadha, kwa sababu tayari tuna nguvu kazi ya taifa hili ambao ipo yenye maadili makubwa na inaendelea kulitumikia taifa letu. Kwa hiyo tunaweza tukawasaidia vijana hawa kupitia JKT ili kuendelea sasa kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania kupitia kilimo, kama ambavyo waziri ameweza kuweka mipango thabiti ya kilimo cha umwagiliaji, basi tunaunganisha nguvu ili kuweza kukidhi soko la ndani, lakini kuendelea kufanya mazingira rafiki kwa vijana wa Kitanzania kuona tija ya kilimo na baadaye kufika kukopesheka ili wao wenyewe wawe ni sehemu ya mitaji, lakini ni sehemu ya uzalishaji kwa maana wao binafsi, kwa kuwa tayari wizara imeshaonesha wapi tunaelekea, wapi tunakwenda, na kilimo Tanzania chenye tija kinawezekana. Hongera sana Mheshimiwa Rais, hongera sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha anaendelea kuwakwamua wananchi wake na haswa kupitia kilimo lakini pia viwanda. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais kupitia watu wa Poland waliweza kuingia makubaliano na serikali ya Tanzania kupitia shirika la maendeleo la NDC na kuleta matrekta ndani ya nchi yetu ya Tanzania, matrekta yaliyoletwa na kampuni ya Ursus ambao yaliweza kukopeshwa kwa wakulima wetu hapa nchini, wakulima wa maeneo tofauti tofauti. Lakini Mheshimiwa Spika, nitoe masikitiko yangu kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya wakulima ambao waliweza kupokea matrekta hayo. Mheshimiwa Spika, matrekta hayo yalivyoingia ndani ya nchi yetu, kwanza wakulima ambao walikuwa na sifa hizo za kupokea walitakiwa waende kuchukua matrekta hayo kwa usafiri. Kwa maana yake wasiyatembeze mpaka maeneo wanapofika, bali watafute fedha waende wakachukue matrekta hayo. Wananchi walikopa, wananchi waliuza vitu vyao, wananchi wakasafiri wakaenda kubeba matrekta hayo na kuyapeleka site. Mheshimiwa Spika, wananchi wamefika na matrekta hayo, kwenye mkataba walikubaliana, Miaka miwili wataendelea kupewa huduma ya vipuli. Lakini Mheshimiwa Spika, matrekta hayo yamefika kwa wakulima. Matrekta hayo ndani ya nchi yetu ya Tanzania hakuna vipuli, lakini pia mkataba umeweza kukiukwa kwa sababu hawakuletewa vipuli hivyo ndani ya nchi yetu. Nini ambacho kimetokea Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, kilichotokea ni umaskini mkubwa kwa wakulima wetu ambao walikopa fedha zao badala ya kuwekeza kwenye msimu ambao siku zote wamezoea kulima kwa kawaida, walijiwekeza wakaenda kuchukua matrekta hayo. Matrekta yamefika shambani, matrekta hayana vifaa, matrekta yameharibika. Mheshimiwa Spika,
Taarifa.
Mheshimiwa Asia Halamga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu Mwagao Hamisi.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa msemaji wa taarifa hii ya haya matrekta ya Ursus. Matrekta haya yakiingia shambani linakatika vipande viwili. Hatujui aliyekwenda kuyanunua haya matrekta. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba iundwe tume ya bunge kwenda kuchunguza mradi huu haya matrekta, kutia watu maskini. Watanzania wakulima maskini wamekwenda kufilisika. Asante sana.
Nachelea kumuuliza mchangiaji kwa sababu imetajwa hapo kampuni mahususi, na tusije tukaingia kwenye mgogoro wa kibiashara hapo. Hoja ya Mheshimiwa Asia Halamga sikuingilia kwa sababu inahusu vipuri vya hayo matrekta ambayo yametajwa jina. Lakini sasa ule udhaifu anaoonyesha Mheshimiwa Tabasamu, udhaifu wa hayo matrekta, mimi nisingependa bunge lijielekeze huko kwa sababu sina taarifa. Tusije tukaingia kwenye mgogoro wa kibiashara kwamba mtu anaharibiwa biashara yake. Mheshimiwa Asia Halamga, kwa muktadha huo Mheshimiwa Tabasamu, hilo eneo la kuonyesha udhaifu wa hayo matrekta kwa sababu ya hoja hiyo ya kibiashara isije ikatuletea changamoto hapa, maana mimi sina hiyo taarifa, inaondolewa kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Asia Halamga, malizia mchango wako.
asante sana Mheshimiwa Spika niombe tu sasa, kwa sababu Mheshimiwa Spika wetu hauna ufafanuzi mzuri juu ya matrekta haya, niendelee tu kuchangia kwa kusema kwamba matrekta haya wakulima wetu kwanza wakati wanakwenda kuchukua walitakiwa waingize fedha kwenye akaunti ya mtu binafsi ambaye alikuwa anasimamia. Wananchi wakaingiza fedha kwenye akaunti hiyo ya mtu binafsi, lakini matrekta nje ya mkataba ule ambao wamekubaliana kwamba walete vipuli na vipuli havikuja, wananchi sasa hivi wameanza kukamatwa. Na mbaya zaidi Mheshimiwa Spika, wananchi walianza kuitwa na watu wa TAKUKURU na walikuwa wanafanya bargaining. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kupitia ripoti ya CAG ambapo alipoongelea masuala ya TAKUKURU kuto kuingilia masuala haya ya faini na kadhalika, wakaweza kusimama. Lakini watu hawa wa NDC wakaamua kutumia watu wa Majembe Action. Watu wa Majembe Action wanakwenda kuwakamata wakulima, na bahati mbaya sana wakiwapigia simu wanaanza kubagaini nao kwamba umelipa lini. Lakini sasa hivi wakulima wamepewa akaunti nyingine ambao wanatakiwa walipie sasa rasmi hiyo fedha lakini ambao wameitoa na kuweza kupata matrekta kipindi cha mwanzo, fedha ile haitambuliki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, lakini haitoshi, wananchi hao wamekosa jukwaa kwanza la shirika lenyewe, kwa sababu wametafuta nafasi mara kwa mara waweze kuongea nao, kwa sababu tayari wako nje na mkataba, hawajapata nafasi ya kukaa nao. Lakini haitoshi Mheshimiwa Spika, wananchi hawa wakulima wameshakuja mara kadhaa Dodoma bila mafanikio ya kukutana na viongozi wa serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, wananchi hawa wameandika barua hii hapa na ilikwenda kwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Spika, wananchi hawa hawajaweza kupata majibu. Mheshimiwa Spika, wananchi hawa, mimi natokea wilaya ya Hanang'. Mheshimiwa Spika, ukifika wilaya ya Hanang', unakutana na wamama ambao wamekimbiwa na waume zao kwa sababu wanaenda kukamatwa na Majembe Action kule chini. Wamama hawa wameshindwa kuwapeleka watoto shuleni.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Nani amesimama kuhusu taarifa?
Niko kwa Mheshimiwa Spika.
Nani? Mheshimiwa Flatei.
Nataka nimpe taarifa mzungumzaji, pamoja na kutokuwa na vipuri ndani ya nchi, wanaenda kuchukua vipuri hivyo nje ya nchi. Lakini pia jimbo la Mbulu Vijijini kuna tatizo kama hilo hilo. Na taarifa hii Mheshimiwa Mwenyekiti ni ya kweli.
Huyu alikuwa anachangia, lakini muda wako Mheshimiwa Asia Halamga umekwisha. Nakupa dakika moja umalizie hoja yako.
Mheshimiwa Spika, nakuomba dadangu, nakuomba uniongezee muda hata wa dakika 2 niweze kumalizia. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya kumalizia na kwa sababu ya tija katika taifa letu dhidi ya makampuni ambayo yanaweza kuleta vifaa ndani ya nchi yetu na kwenda kuwatia watu wetu maskini, na ambaye anapata doa sio mtu wa nje. Mheshimiwa Spika, anayepata doa ni serikali ya Tanzania, wakati Mheshimiwa Rais ameamua kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Spika, pendekezo langu la kwanza, ninaiomba serikali kwanza ikubali kukaa na hawa wakulima ili iweze kujua changamoto zao ni zipi ndani ya nchi yetu. Lakini swala la pili, ninaiomba serikali iweze kuangalia kampuni hii kama ina tija na kama haina tija, kwa sababu zoezi lenyewe lina tija kwa wakulima. Ninaomba iwezekane ibadilishwe kampuni. Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia swala la ushoga, Mheshimiwa Spika, niombe wasanii wetu ndani ya nchi yetu ya Tanzania na kupitia BASATA, wimbo ukiingia doa kidogo la kama tusi au maadili, hapo hapo wanafungia nyimbo. Watoto wa kike wakivaa vimini, hapo hapo wanafungiwa nyimbo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kuna tija gani ya mtoto wa kiume, watoto wetu wa kiume kuvaa mawigi, kuvaa maziwa, kuvaa makalio ili kuonesha sanaa? Kwani hakuna njia nyingine ya wasanii wa kiume wa Tanzania kuweza kupeleka ujumbe bila kuvaa mavazi ya kike? Wanavaa mawigi, wanapaka poda, wanapaka wanja, wanafundisha nini wakati wao ni kioo cha jamii kwa watoto ambao wanachipukia? Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi, ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, nadhani hilo swala nimeshalitolea maelezo kwa kirefu. Naona hapa mnapiga makofi, lakini nafikiri tukiingia tu kwenye huo mjadala tutachanganyana bila kuwa na taarifa za msingi. Sanaa imekuwepo miaka yote. Kama serikali itakapoleta hiyo taarifa, tutaona namna inavyofanywa sanaa inaleta changamoto. Maana sasa hivi umezungumzia upande wa watoto wa kiume. Je, watoto wa kike wanaovaa suruali? Kwa hiyo naona watu wanapiga makofi kwa bidii sana, lakini mambo haya ni mambo mapana mno. Kwa hiyo lazima tuyatazame kwa sura zote, na ili tupate hiyo nafasi lazima hapa bungeni wakati huo, kama wenzetu watakuwa wameshamaliza utafiti, tukiwa na hiyo hoja hapa ndo tutaweza kuijadili kwa mapana. Kudokoa dokoa tunaweza kutuma ujumbe ambao hauna uhalisia huko nje. Na nilitaka nikuulize swali Mheshimiwa Asia Halamga. Ulikuwa unaeleza kuhusu mkataba kwamba mkataba ulisema na vipuri viwepo. Ni mkataba kati ya nani na nani? Umetumia sana neno mkataba. Ni mkataba kati ya nani na nani ambao ulikuwa unataka vipuri viwepo?
Mheshimiwa Spika, ni serikali iliingia na hiyo kampuni na makubaliano yalikuwa ni kuleta vipuri na kuwahudumia wakulima ndani ya miaka 2. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu jambo hili lipo kiuhalisia, Mheshimiwa Spika, ukiniruhusu ninaomba nikupe taarifa. Mkataba huu hapa ninao, lakini pia nakala za barua ambazo wameandika wakulima kuweza kukutana na viongozi wa serikali, lakini kukutana na NDC.
Ebu ngoja ngoja sasa mheshimiwa. Nimeuliza swali dogo tu. Hebu niipatie hiyo nakala hapo ya mkataba. Nipatie hiyo nakala ya mkataba, kwa sababu najua nataka kujua mkataba ulikuwa kati ya nani na nani. Maana hili jambo leo sio mara ya kwanza kujitokeza hapa bungeni. Mhudumu vipi jamani, mbona au umeamua kusoma njiani huo mkataba? Asante sana. Waheshimiwa wabunge, nataka nielewe ili jambo hili lifike mahali ambapo hao wananchi wanaokamatwa huko tufike sehemu nzuri. Sawa, sasa wakati natazama hapa naona mambo yako mengi mengi.
Wakati nikitazama nitajiridhisha kwamba mkataba uko kati ya nani na nani, alafu serikali itaambiwa nini cha kufanya. Hapa mkataba huu mheshimiwa, mkataba unasema umeandaliwa na NDC, lakini ni mkataba kati ya Shirika la Taifa la Maendeleo na bwana huyu ambaye ametajwa hapa jina. Mkataba wa kukopeshwa trekta kati ya huyo mkopaji na NDC. Hapa ile kampuni iliyokuwa inatajwa inaingia wapi? Wapi iliingia na serikali? Kwa hiyo unachojaribu, yani kwa hoja yako ni kwamba NDC iliingia mkataba na ile kampuni ambao we huna huo mkataba. Umejuaje upo huo mkataba, Mheshimiwa Halamga?
Mheshimiwa Spika, ukinipa nafasi ninaweza kukuletea, kwa sababu hata risiti za benki wananchi ambazo wameweza kulipia ninaweza kukuletea pia. Na ndio maana nikaiomba serikali iweze kukutana na wakulima na iweze kupata ufafanuzi na kujua zaidi nini kilichopo ndani ya swala hili.
Sawa, nafikiri hoja yangu hujaielewa. Ili tusifike kwenye mgogoro, maana kampuni hapa imetajwa kwa jina. Kampuni imetajwa kwa jina, lakini mkataba hapa ninauona ni kati ya NDC na yule anayekopa. Sasa ili nisikuweke hayo mazingira ya kuniletea mkataba huu ambao uko serikalini, maana hapa ninaouona ni tofauti, na mimi nijielekeze kwenye huu ninaouona. Haya, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naona una ufafanuzi. Karibu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kampuni ya Ursus ni kampuni kutoka Poland na serikali ya Poland iliingia mkataba na serikali ya Tanzania na NDC ikawa ni implementing agency kwenye hayo matrekta. Na nikiwa waziri wa viwanda na biashara tulichambua na kuona dosari ambazo ziko katika huu mkataba. Serikali kipindi kile tukapendekeza tulinegotiate na serikali ya Poland, lakini moja ya changamoto ambayo tulikutana nayo ni kwamba kampuni ya Ursus ni mufilisi kule Poland. Kwa hiyo serikali ilikuwa inaendelea na utaratibu wa kuangalia namna ya kufanya hiyo renegotiation. Kwa hiyo changamoto ambayo Mheshimiwa mbunge ameisema, ninaamini Wizara ya Viwanda na Biashara wataichukua ili serikali iendelee kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Sawa, sasa naona changamoto hapo, maana yake wewe ulikuwa waziri wa viwanda na biashara ukatoka, ameingia mwingine, changamoto imeendelea kuwepo na nafikiri labda hatujafanya kazi kwa namna inavyotakiwa, kwa sababu wananchi wanaendelea kunyanyasika wakati yale madude hawana vipuri. Sasa kama hiyo kampuni iko mufilisi, kwa nini hao wananchi wanaendelea kudaiwa alafu vipuri watavipata wapi sasa? Na matrekta watakuwa wamepata hasara. Maana yake kwa ununuzi wa lile trekta yeye kapata hasara. Sasa yeye kama amepata hasara na sisi tunajua kwamba kapata hasara, alafu tunaendelea kumdai, tunamtumia na watu wa kumkamata. Anyway, sawa. Sasa kwa ufafanuzi huu uliotolewa hapa na mchango wa Mheshimiwa Asia Halamga, kwa sababu bajeti ya viwanda na biashara haijapita bado hapa bungeni. Kwa hiyo mimi ni muombe mwenyekiti wetu wa kamati, nadhani ni Mheshimiwa Kihenzile, sio? Mheshimiwa Halamga, taarifa ulizonazo kuhusu jambo hili na wabunge wa Manyara, nadhani Manyara wote mlikuwa mnasema kesi ni moja. Muonane na mwenyekiti, mumueleze hoja hii, yeye ataniletea kwangu, nitatoa maelekezo kwa serikali.